Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na sepeli mefurahi.
Iko bien lakini.
Esa bien. Unajua siku ya jana batu ebele, watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kule World Cup Brazil inawafurahisha. Lakini kitu ambayo ilitokea ikawalaza na njaa. Ila leo Simba imefurahisha kila mtu. Simba ni bora kuliko Brazil ya World Cup.
Simba ni bora
kuliko Brazil ya World Cup. Ouais.
Kwa hayo tena.
Ndio kitu nakwambia.
Bwana, nimemshuhudia Clatous Chota Chama dakika 30 tu. Mwalimu kamwamini, kampa nafasi, Simba imepata matokeo. Simba hii na Clatous Chota Chama, engine ya Simba Sports Club.
Clatous Chota Chama sio engine ya Simba, engine ya ligi ya Tanzania. Mchezaji gani kama yeye ligi ya Tanzania? Yabisa biso. Nani kama yeye? Aza engine ya ligi ya Tanzania. Eza Simba te, sio Simba tu. Ni engine ya ligi yote ya Tanzania. Amana mchezaji kama Chama ligi ya Tanzania. Nitafutie.
Hadi huwa anamfananisha kina Allan Okello.
Toka lini? Toka lini? Yaani umlete profesa alafu na mwanafunzi aliyefaulu kwenda shule ya msingi ndio useme huyu ni bora. Tangu lini? Chama ndio profesa wa ligi ya Tanzania, yeye ndio anafundisha. Chama za metre.
Chama
aza metre ndio mche. Sasa useme Allan Okello. Allan Okello match ambayo ana shine match gani? Kama sio match zao za maelekezo.
Sasa hizi mechi za maelekezo kwenye hizi tano hakuna.
Ulete mwenye match ngumu. Amecheza dabi, amefanya kitu gani? Amefanya kitu gani?
Amelamba upepo.
Sasa amecheza na Azam, amefanya kitu gani? Ila Chama Mashujaa, ila Chama mwenye dabi sio tu Tanzania, dunia yote inaongelea ligi ya nani? Dunia yote katika ufunguzi wa kombe ya dunia, moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika katika soka currently, goli ya Chama ilikuwa inaplayiwa pale uwanjani, amkuona? Jamani, amkuona Mexico katika match ya ufunguzi mwenye zile screen, goli ya Chama ilipitishwa shwa. Jamani, hamna mtu aliangalia? Hamna mtu aliona? Sasa hivi wanatuma tu mara Okello, wanatuma tu mara sijui Pamba, na sisi tunawaambia kwamba aliyetumwa katumika.
Aliyetumwa
katumika.
Dalili za ubingwa nyie bado mnaziona?
Bado iko master na ngai. Ndio maana wanatuma watu. Pangekuwa hamuna dalili ya ubingwa, sio kwa wanatuma watu.
Mimi na wewe tupige hesabu kitu kimoja. Simba kabakiza mechi 4, Young Africans pia naye pia kabakiza mechi 4. Tupige hesabu mimi na wewe, Yanga anapoteza kwa nane na Simba anapoteza kwa nane. Je, Simba akishinda zote Young Africans atashinda zote? Je, Young Africans akifungwa mechi yoyote, Simba naye hatofungwa mechi yoyote? Tuulizane.
Kama kuna machi ilikuwa Simba kupoteza, ilikuwa machi ya leo. Ndio ilikuwa machi ya mkakati. Ilikuwa kati ya machi ya mkakati Simba kupoteza, ilikuwa machi ya leo. Simba leo angalia kuanzia muda ambao tumecheza na hali ya hewa, jua kali, wachezaji wetu leo wote waliingia na miamvuli. Ukoona? Kila mchezaji alikuwa hivi leo. Hivi ndio aone mali. Lakini tumekamata ushindi. Sasa mtu gani anatuzia katika machi ambazo zinabaki? Pamba tangu imeanzishwa je panda ndege. Ila leo imepanda ndege. Machi ya mkakati.
Na Singida Black Stars vipi?
Sasa tangu lini? Kitu gani atafanya? Kitu gani atafanya Singida? Atufunge si Simba, master na hamuna heshima ya mpira. Mwenye uwanja. Mwenye uwanja. Te.
Atafute uwanja mwingine na si.
Kuna timu ambayo itaweza zuia Simba katika machi ambayo zinabaki nne.
Hakuna
timu ambayo inaweza kuzuia Simba katika machi ambayo zinabaki. Ndio unaona mikakati nyingi. Mara ndege, mara kuna timu italeta hata na helikopta ili tu apate ushindi mbele ya Simba. Sasa unawapandisha ndege timu inaitwa Pamba. Unajua Pamba maana yake? Ukienda Kongo neno Pamba maana yake eza MT. Ekpe Pamba. Timu ambayo haina kitu. Maboko Pamba. Nasikiaga JB Mpiana naimba maboko pamba, mikono mitupu. Sasa unaleta timu ambayo inaitwa, unajua jina yenyewe inabeba maana. Pamba FC. Ekpe Pamba maana yake timu ambayo haina kitu. Unategemea ipate nini humu ndani? Imekosa point. Tobeti bango.
Kwa kumalizia, pengine unawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Young Africans tena.
Si ndo hapo ndo mnawania kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
Sisi tu tuambie tu kwamba
na kuamini ya kwamba Simba bingwa msimu huu ama Yanga bingwa.
Mimi naamini Simba ni bingwa. Nenda kawaambie sisi Simba ni bingwa.
Niende nikawaambia kwamba
Simba ni bingwa. Na sasa wanajiandaa kwenda mwenye uchaguzi. Ndio maana wanapambana sana kupata ubingwa. Na tuwaambie tu kwamba ubingwa sio ajenda kumfanya mtu awe kiongozi.
Ubingwa
sio ajenda kumfanya mtu awe kiongozi.
Kwa hiyo shida watu wanatafuta kuwa kiongozi, ndio maana wanatumia mbinu nyingi.
Sasa kwa watu yes. Sasa kwa watu smart, watu ambao wanaelewa, ubingwa sio kigezo ya mtu kumpatia uongozi, ila maendeleo yale, sijui umeleta nini eh? Umeona ile kiwanja, waliahidiwa kiwanja, uongozi ambao ilipita hawajapata hiyo kiwanja. Sasa hivi wanaleta hizo makelele. Kwa hiyo tunawaambia kwamba ubingwa hii ambao wanaupigania na marushwa na manini ili waende nayo katika uchaguzi kusema kwamba sisi tulikamata ubingwa na tulipata ubingwa zilizopita. Niwaambie tu wana Yanga ambao wanajielewa, ubingwa sio ajenda ya kusema mtu awe kiongozi. Yanga hata wewe ukiwa mwenyekiti,
Yanga
hata wewe ukiwa mwenyekiti ubingwa utapata tu. Ligi ya Tanzania ubingwa Simba na Yanga kupata Eh.
ni kawaida. Shukrani sana.
Merci Master Nangai.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.